Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nina topic nzuri sana. Inasema hivi kwamba mpenzi anayekunyima raha, mfanyie haya mambo matatu, hakika atapambana hadi arejeshe furaha yako tena. Mimi nakupa uhakika kwa sababu wapenzi wengi sana ambao walinyimwa furaha na wapenzi wao sasa wana furaha tena tena iliyopitiliza na ambayo haitopotea maisha yao yote. Sasa nataka nikwambie kwamba ukiweza kumshughulikia kwa namna hizi tatu yule mpenzi anayekunyima raha hapa duniani, basi atakoma na ataanza kupambana kuirejesha furaha yako ili na yeye apate amani. Kitu cha kwanza kabisa ni kuwa mkimya na kumweka mbali, be cold and distant. Hii ni kanuni na tekniki ambayo ukiiga ukaipachika kwenye maisha yako kuanzia leo leo, basi nakupa uhakika yule mpenzi anayekunyima raha ataanza kukosa raha mwenyewe. Yule mpenzi anayekudharau ataanza kujidharau mwenyewe. Yule mpenzi anayekudhalilisha ataanza kujidhalilisha mwenyewe. Kumbuka, hapa duniani usipoweza kujua baadhi ya kanuni utakuta unateseka kwa sababu ya kutojua. Kumbuka hata kwenye maandiko matakatifu anasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Ndio leo nataka nikupe haya maarifa. Kumbuka, unapokuwa mkimya ukawa mbali, yule mtu ambaye umekuwa mkimya kwake ataanza kupambana ili atafute kujua ni kwa nini umekuwa kimya, kwa nini umekuwa mbali. Kwa sababu hiyo ataanza kuhangaika, kusumbuka na atapigana na kupambana. Wewe akiwa anapambana, zidi kuwa mbali zaidi, zidi kuwa mkimya zaidi, atachanganyikiwa na ataanza kukesha usiku na mchana akiumia kwa ajili yako. Lakini cha pili ni mpuuze kweli kweli, ignore them, kwa sababu mtu anayekutesa kwenye maisha anataka uteseke wewe. Mtu anayekuumiza kwenye mahusiano anataka uumie, usiwe na thamani yoyote, ushuke mpaka chini. Sasa ili aweze kujua kwamba anachokiwaza sio kitu unachohitaji kitokee kwenye maisha yako, ni anza kumupuuza kweli kweli. Ni kwa nini? Unaweza kufanya nini? Kwanza kabisa usimsalimie. Unaweza umpite live hivi, usimsalimie, japo usionyeshe hali fulani ya kinyongo, kuchukia, hapana. Unakuwa normal, simple, lakini unampuuza, unafanya mambo yako, au ni kama, au kama una issue yako, yani kwa namna yoyote unakuwa yani unampuuza, yani anachokifanya, anachokiongea, anapokuwa, yani unaonekana kama haujaguswa kwa namna yoyote na maisha yake, una maisha yako mwenyewe. Lakini pia pale pale lazima usiwe karibu naye, yani unamweka mbali, unatengeneza mipaka kwamba asikusogelee, yani unatengeneza mipaka asiwe karibu na wewe kimaneno, kimawazo na kimatendo. Haumpi tendo la ndoa, wala haumhusiki kwa namna yoyote, wala humkaribishi kwa namna yoyote, wala haufanyi mazingira yoyote ya kukutana naye, wala kupata taarifa yoyote kutoka kwa rafiki. Lakini pia mpite bila salamu, unampita unamkaushia. Hii itamtengenezea aleti ya kuzidi kuonekana sasa ameshuka ile thamani na anaonekana kama anapuuzwa, hana maana yoyote hapa duniani. Hii itamkumbusha kwamba kumbe niliyomfanyia huyu hayakuwa mazuri, na mimi sasa nipo na kipata cha moto. Lakini cha tatu ni kufurahia maisha yako. Anza kuyaboresha, anza kuyapenda. Kanuni hizi tatu zinafanya kazi na kupa uhakika. Unapoyafanya haya, unaweza uhisi hivi, nikifanya hivi, nikimweka mbali sasa ataondoka. Lakini nataka nikupe uhakika, wala usiwe na wasiwasi. Nakupa uhakika kile alichokuwa anakifanya kwako kinakuwa kimemgeukia yeye. Ataanza kuhangaika na kusumbuka sasa kwa ajili yako na kuanza kujuta, kwa sababu yale mawazo aliyokuwa anawaza kwako ambayo kwamba yatakuumiza, ya kukushusha, ya kuona wewe ni dhaifu, ya kuona wewe ni mnyonge, huna mwelekeo, wewe ni tegemezi kwake, yote yataondoka na ataanza kuwa tegemezi kwako, ataanza kuwa mnyonge kwako, ataanza kujuta. Nakupa uhakika, kwa sababu kwenye kufurahia maisha yako haswa, kwanza kula vizuri, kula bata, jipende, Jihudumie vizuri, usimtegemee kwa namna yoyote, Ili asije akaona kwamba ana msaada wala mchango wote kwenye maisha yako. Kumbuka, mtu ambaye hauna msaada au msaidii kwa jambo lolote, huna control juu yake.
Huna maamuzi juu yake kwa sababu anaishi maisha yake. Lakini yule mtu ambaye umemsaidia, umemsupport, ina maana unakuwa na upper say na yeye anakuwa obedient kwako, kwa sababu anahisi asipokuwa obedient atakosa ule msaada. Kwa ndio maana nataka tengeneza mazingira ya kuwa independent, na jiamini, jikubali, jithamini, na hakika maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Hutoteseka tena na mahusiano, hutoteseka tena na mapenzi. Mapenzi yanaanza kuteseka kwa ajili yako, wapenzi wanaanza kuteseka kwa ajili yako, mahusiano yanaanza kuteseka, yanaanza kuhangaika, hivi nitampata lini huyu? Nitampata lini huyu? Ulishawahi kuona? Sasa hichi ndio kitu kinaenda kutokea kwenye maisha yako. Asante sana. Naitwa Kocha Johaness John. Usisahau kusubscribe kwenye channel hii kwa sababu nakupa uhakika hautopoteza MB zako na maisha yako yatazidi kuboreshwa na njia za maisha yako zitafunguka. Mtakuwa ni nyota, mtafanikiwa sana na maisha yenu yatazidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Love you guys. Thank you for watching.